Poleni kwanza kwa msiba.
Asante, asante.
Yeah.
Tushapoa, tunamwachia Mungu, ni mipango ya Mungu.
Yeah. Okay. Okay. So tunaona sasa hivi taratibu za mazishi zinaendelea na tumeona kuna sehemu imeandaliwa kwa kutakuwa kuna mziki wa bendi, sijui kutakuwa kuna mziki kabisa unapigwa ama au kutakuwa kuna kuwaje yani, kwa sababu ni tofauti.
Kwa siku ya leo, kwa sababu kesho ndo tunazika. Ila kwa siku ya leo ni mziki unafungwa hapa, itakuwa hamna ile bendi kusema unapiga, unacheza sebeni, unafurahia. Yaani inakuwa kuna, yaani ni kama maombolezo. Kwa hiyo kunakuwa kuna kwaya na vile vile huyu jamaa aliyofariki alikuwa ni mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo nahisi watakuwepo wanamuziki wenzio ambao wataimba zile nyimbo zake za zamani ambaye alikuwa anazipenda.
Mm.
Kwa hiyo ndio watazipiga hapo, baada hapo itaingia kwaya, baada hapo mambo mengine, na vile vile huu muziki unafungwa hapa itakuwa ni kwa ajili ya matangazo, ratiba nini na nini. Ndio maana unaona kama leo watu wanapamba hapo, wanaweka stage nzuri, ni wanamuomboleza kwa sababu alikuwa mwanamuziki.
Mm. Mm. Okay. Okay. Una marafiki wengi wa kutoka Kongo, pia nadhani ushahudhuria misiba mingi mingi. Taratibu ya za.
Marafiki wa kutoka Kongo naye wengi, tena wengi, tuseme bendi zote.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya biashara za nguo nini, na wao wanapenda kuvaa, wanapenda kupendeza. Kwa sababu wao wanapenda kupendeza kutokana na muziki wao, na mimi na maduka yangu tu Kariakoo mengi ya nguo. Kwa hiyo wanakuja sana dukani kwangu kuchukua nguo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kifanya mpaka nimejuana sana na Wakongo, nimejuana sana na Wazaire, hasa wakubwa wakubwa. Sababu wao wakubwa wakubwa ndio wanakuja kwenye maduka yangu kama Nyoshi, Pacho, Pablo Masai, nani kuna Mule Mule, Bela, wote wanakuja kwenye maduka yangu kuchukua nguo. Ndio kitu ambacho kimefanya mpaka nikiona kuna msiba ambaye Mzaire kafariki, basi lazima nihudhurie, kwa sababu inakuwa kama vile tayari yani imenikwaza kidogo, kwa sababu si wateja wangu.
Okay. Yeah. So hii hali kama unavyosema ya muziki kwenye tumeshazoea, unajua tunaishi kwa mila tofauti tofauti na tamaduni tofauti tofauti katika nchi mbalimbali.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Unajua nini?
Mm.
Hawa washikaji mtu akishafariki wanaomboleza sana katika upande wa muziki, kwa sababu wao ni mwanamuziki. Sababu mimi kuna kipindi nilienda Kongo, nilienda kwenye msiba wa msanii mmoja hivi. Ingawa hasikiki sana, lakini kwa kule ni mtu mkubwa. Katika kuzikwa kwake ile geneza ilikuwa limewekwa, ukifunua mlango wa pembeni hapa kwenye miguu limewekwa TV. Lakini hiyo TV imeunganishwa mpaka kwenye redio ya huku nje, redio ya Sony, hizi redio za kwenye gari hizi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiweka CD yenye nyimbo zenye muziki wa kuona, kwa hiyo ukifunga mlango TV kule na yani watu wanacheza na waona, yani kama ni mtu ambaye amelala kwenye geneza huko hai, basi unaona watu jinsi wanaocheza, yani kila kitu, yani kama vile uko hai, lakini ni yale maombolezo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa mwanamuziki, afu anapenda muziki, afu anapenda nyimbo.
Naendelea. Haya. Yeah. Okay.
Unakuta mtu anaimba nyimbo watu wanapenda, Tanzania nzima na au dunia nzima inapenda hizo nyimbo. Kwa hiyo ukishafariki anakuwa wanadumisha mila kama hiyo.
Okay. Mm.
Ndio kama hapo.
So kule kwa kule Kongo ni mara nyingi sana inatokeaga kuna mitindo namna hiyo kwamba kama ni mwanamuziki akifa hizo zinatokeaga za.
Lazima ni nyingi sana, hasa kwa wale wanamuziki wakubwa, wale watu maarufu. Yaani hasa wale wanamuziki maarufu wale wenye hela, kwa sababu vitu kama hivyo inabidi kwanza uwe na hela. Yaani ujue kabisa hii kitu nafanya lazima uwe na hela, kwa sababu kama geneza mbele na TV na kila kitu, unahisi unaweza kununua kwa shilingi ngapi? Bei kubwa. Unaliwa kwa dola, bei kubwa. Sasa kwa huku hawa wanamuziki wa kawaida ndio nakuwa tunajitahidi kidogo, ndio kama hivi unaweka muziki unapamba, lakini itafikia tu kipindi hata huku yatafika huku, hata huku atafika, ipo siku yani atafariki mtu ambaye ni mkubwa, utaona kabisa, utashangaa mwandishi wa habari unakuja unasema mbona geneza la TV lina redio lina nini? Kwa vitu kama hivyo vipo.
Lakini kutokana tuna zile tamaduni zenu, masuala ya muziki ndo kila kitu.
Hizi tamaduni za Kizaire nao ndio naomboleza sana katika mpande wa muziki.
Okay.
Yaani naombolezi kingine, yani hata kama iwe vipi mtu kafariki, sasa jamani mtu kafariki tumzike tu kisha. Lazima kwanza muziki upigwe, na muziki unapigwa upigwe muziki kwa shangwe, mtu anacheza anafurahi, sio anakata mauno. Maombolezo, nyimbo za dini, Pale pale unaweza ukamtungia nyimbo yani ya huzuni mtu.
Na jeneza wakati liko hapo hapo au jeneza halipo wakati napigwa hizo muziki?
Lazima liwepo. Lazima liwepo. Lazima liwepo.
Okay.
Lazima liwepo, liwekwe ndani ya stage watu wanaimba. Au kama litakuwa labda tayari lishakuja liko ndani au mwili bado hujaja, lakini lazima hivyo vitu viwepo, na baadaye likiwepo geneza lazima hivyo vitu vifanyike.
Okay.
Na hata tunaenda labda anazikwa, kashawekwa labda kwenye kaburi, kabla watu kuaga lazima kwanza rais wa bendi ya FM Academy lazima kwanza aimbe nyimbo ya huzuni yeye kama rais, afu baada hapo watu wanasema.
Mm. Da, asante sana bro kwa time yako.
Na huyu jamaa aliyofariki ninaposikia ni mtu ni maarufu sana, maarufu sana.
Yeah. Ya, Ndanda Kosovo ni mkubwa sana kwenye muziki wa Tanzania na amefanya vitu vikubwa sana.
Ni maarufu sana sana.
Yeah. Kwa hiyo tunategemea hivyo vyote vitafanyika.
Hivyo vyote vitafanyika, vyote vitafanyika.
Okay.
Ingawa shukuru tu Nyoshi anasimamia vizuri, Presida Nyoshi anasimamia vizuri na yuko karibu sana, na huu msiba umemgusa sana kwa sababu yeye Nyoshi kama Nyoshi alikuwa karibu sana na mshikaji.
Mm. Okay.
Alikuwa karibu sana na yeye mshikaji kwa sababu ninavyosikia baada ya kufariki, baada ya kuumwa kwanza Nyoshi alimuita, akamwambia bwana, tunataka tukae tuyajenge hii bendi, tubadilishe mfumo fulani ili bendi ijulikane zaidi ya mara 18 yake. Ndio akawa amekubaliana hivyo, lakini bahati mbaya akawa ameumwa, ndio imetokea bahati.